Katika YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Lakini pia kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu, bana, gusa button hapo chini andika neno subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Sasa unafahamu ya kwamba Ijumaa wiki mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania alienda live kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 6, na ambapo mtu mzima Alikiba akiwa live alikuwa akionekana akikorofisha misosi kama video clip ambavyo unaiona Rena kwenye skrini yako. Hichi ndo ambacho mtu mzima Alikiba alikuwa akifanya siku ya Ijumaa ambapo alikuwa ameenda live kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia akiwa live mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania alikuwa akicheza ngoma za wasanii mbalimbali ambao wanapatikana kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, lakini pia alikuwa akicheza ngoma ambazo ye binafsi alikuwa akizikubali ile kinoma noma. Na miongoni mwa ngoma ambazo mtu mzima Alikiba alizicheza siku ya Ijumaa ni pamoja na ngoma ya Leo Leo ya mwanadada Nandy alioshirikisha mtu mzima Koffi Olomide au Bosia Mboka all the way kutokea huko nchini DRC Congo, na mtu mzima Alikiba kaeka wazi ya kwamba ile ngoma ni ngoma kali sana kuanzia audio pamoja na video, na akampongeza mwanadada Nandy akisema kwamba kichupa ni kikali sana. Lakini pia akaja akacheza ngoma ya Rayvanny maarufu kama Kwetu, moja ya ngoma ambayo Alikiba amekuwa akizimikia ile kinoma noma, na mara kadhaa amekuwa akiimba ngoma hiyo mstari kwa mstari, kuashiria kwamba ni chupa ambalo ye binafsi analikubali, lakini pia ni ngoma ambayo ye binafsi ameikalili kabisa. Na kama utakumbuka kwenye ngoma hii ya Kwetu ya mtu mzima Rayvanny alitumia ile logo ya Alikiba ile inafahamika kama moja ya logo ambayo Alikiba amekuwa anaitumia kama sign kwenye ngoma zake ambazo amekuwa akirelease siku za hivi karibuni. Lakini pia akaja akacheza ngoma ya Mbosso Khan, Mbosso Mshedede kutokea pale Usafini maarufu kama Nadekezwa. Akacheza ngoma ya mtu mzima Lava Lava kutokea pale kwenye record label WCB Wasafi, moja artist ambaye yeye ndo anamshabikia ile kinoma noma kuliko msanii yoyote ambaye amebe signed chini ya lebo hiyo ya WCB Wasafi. So Lava Lava ni miongoni mwa mtu ambaye anamvutia sana mtu mzima King Kiba, lakini pia Alikiba amekuwa ni shabiki mkubwa wa mziki wa mtu mzima Lava Lava, na mara kadhaa amekuwa akikiri kabisa kwamba anamkubali sana. Na kama unakumbuka kwenye kipindi cha playlist cha pale Times FM, kipindi ambapo mtangazaji Lily Omi alikuwa anafanya kazi pale Times bana, Alikiba akiwa katika interview ambayo alikuwa akifanyiwa na mtu mzima Lily Omi, aliulizwa ataje list ya ngoma 5 ambazo yeye binafsi anazikubali, na miongoni mwa ngoma hizo bana, ngoma Lava Lava ilikuwemo, na akaulizwa kwa nini, akaweka wazi ya kwamba Lava Lava ni miongoni mwa msanii ambaye yeye binafsi anamzimikia ile kinoma noma. Lakini pia akacheza ngoma ya Zuchu mpya kabisa maarufu kama Sukari, na alikuwa akicheza style ambazo zinapatikana kwenye video ya ngoma ya Sukari, kuashiria kwamba video ameitazama, lakini pia anakielewa kile ambacho Zuchu amekifanya mle ndani. Lakini pia akaja akacheza ngoma ya Star Diamond Platnumz, hasimu wake mkubwa kwa miaka mingi, na akasema kwamba African Beauty ya mtu mzima Diamond Platnumz ndio ngoma ambayo ye binafsi anaikubali ile kinoma noma. Sasa baada ya mtu mzima Alikiba kuweza kucheza ngoma hizo live kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 6, bana, official page ya Instagram ya record label ya WCB Wasafi waliweza kushare video clip za mtu mzima Alikiba na kuziposti pale katika official page yao ya record label hiyo. Na baada ya hapo zile video clip zilikaa kwa muda kama siku moja, then lebo hiyo wakaja wakafuta zile video clip siku iliyofuata, na watu kujiuliza maswali mengi kwamba why WCB Wasafi wamefuta hizo video clip ambazo zilikuwa zinamuonesha Alikiba akicheza ngoma za wasanii ambao wanapatikana kwenye record label hiyo, na watu wengine wakahisia kwamba huenda ni lile swala la Kuona kwamba watakuwa kama wanampa promo mtu mzima Alikiba kutokana na kwamba mwaka huu anakuja na album au ni issue kama ya tension ambayo mtu mzima Alikiba alikuwa akiitafuta. Lakini kama utakumbuka tu meneja wa mtu mzima Alikiba ameweka wazi ya kwamba kile ambacho Alikiba alikifanya ilikuwa sio kiki wala sio kutafuta tension, ni maisha yake ambayo Alikiba siku zote amekuwa akiyaishi. So yeye amekuwa akisikiliza ngoma za wasanii mbalimbali na sio kile ambacho Wasafi watakuwa wakifikiria kwamba ni kama kutafuta tension au ni kama Alikiba anataka kupush album yake mpya inayokuja ifike mbali zaidi kupitia upande wa pili wa record label ya WcbWasafi, kitu ambacho meneja wa mtu mzima Alikiba amekikanusha kabisa. Lakini pia kama utakumbuka kipindi ambapo Alikiba video clip zilisambaa sana na akaiteka Insta kwa muda, meneja wa mtu mzima Alikiba alikuja akaposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, kisha akaambatanisha na moja ya caption iliyosomeka kwamba ajitetee, kwa nini unawafanyia hivyo wenzako. Na hiyo kauli Aidan amefafanua kupitia interview ambayo alifanyiwa pale Clouds, na akaweka wazi ya kwamba kile ambacho alikiandika pale anamaanisha kwamba kuna baadhi ya wasanii kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania wanatumia pesa kutengeneza kiki, wanatengeneza matukio kwa kuwekeza kwenye pesa then ili waende mjini. Lakini kwa Alikiba ametumia muda mchache tu kurekodi ngoma na zikaenda hewani kupitia live, lakini pia akaiteka Insta kwa muda. Ikaaminika kwamba ni kama dongo ili fulani ambalo Aidan ni kama kalirusha upande wa pili hivi. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wao binafsi walipendezwa na kile ambacho Alikiba amekifanya siku ya Ijumaa ni pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala za Lo pale Clouds, nikimaanisha Diva the Boss. Maana Diva the Boss bana ni miongoni mwa mtu ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu sana kumhusu mtu mzima Alikiba na kile ambacho Alikiba amekifanya siku ya Ijumaa. Cha kwanza ameweka wazi ya kwamba Alikiba alichokifanya ni kitu kizuri na kile ambacho kinaaminika kama ni kiki, anaamini ya kwamba sio kiki. Alikiba hawezi kutafuta kiki, ile sio kiki, ile ndo hali halisi kwa mtu mzima Alikiba. Lakini pia amependa kile ambacho Alikiba amekifanya cha kucheza ngoma za wasanii ambao inaaminika kwamba hawako sawa. Lakini pia Diva the Boss amewataka ikiwezekana wasanii waungane na kupushi industry ya muziki wa Bongo Flava ifike mbali zaidi, kwa sababu ametolea mfano kwamba kule nchini Nigeria inapotokea kwamba msanii wao amepata nomination kwenye tuzo kubwa, wa Nigeria huwa wanaungana na kumpigia kura na kuhakikisha kwamba ile tuzo inakuja nyumbani. Sasa endapo kama wasanii wa ndani wataungana kwa pamoja, watafanya poa sana na muziki huu utafika mbali zaidi. Unatazama gani kuhusiana na hichi cha record label WcbWasafi kufuata zile posti za mtu mzima Alikiba? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.